Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya wafanyakazi, siku ambayo inaheshimika duniani na kusherekewa kila mahali, an international day for the workers of the world, siku ambayo kila jamii duniani, mataifa makubwa ya kadri na madogo, yanasimama pamoja kutambua umuhimu wa wafanyakazi na umuhimu wa kufanya kazi. Tumekuja hapa leo katika region yetu hii kwa mara ya kwanza, vile mmeambiwa, kusherekea hii siku. Tunashukuru sana serikali yako kwa kuleta mashinani hizi sherehe ili wananchi waweze kufeel the warmth and the importance of government and its structures. Leo hii nawashukuru wafanyakazi. Tukiambiwa Kenya sasa ndiyo the third largest economy in sub-Saharan Africa, it is because of you, the workers of Kenya. You are the ones who toil and moil in the rain and in the sun to turn the wheels of our economy, to make Kenya what it is. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kuwatolea kofia wafanyakazi wetu na kuwapa heko. Ndugu yetu Atwoli, tangu tujuane nikiwa wakili wako ukiwa kule Posta, umestahimili, umetembea na jasho la kubeba wafanyakazi wa Kenya wawe kwa kiwango ambacho kinatakikana nchini na kimataifa. Tunakushukuru sana kama mzee wetu wa hapa kwa ile heshima unaendelea kupewa na wenzako wafanyakazi kwa kukuchagua mara kwa mara. Hata juzi tu umepewa nafasi ingine. A good labor force is so critical to any country that all of us must recognize, must respect, must appreciate, and above all, must embrace you as the people who make things work in this country. Hongera sana, Mungu awabariki na tusherekee siku ya wafanyakazi tukijua nyinyi ndio mnafanya nchi yetu inakuwa nchi ya kuheshimika. Murio muno.